Anayoabudupo, uhusiano wake ukawa vizuri, aliisema vizuri. Unajua kuna watu hata wakiwa mitaani hapo wanalalamika tu, wanalisema kanisa lao vibaya. Kila siku wao ni kulalamika tu, wanalisema kanisa lao vibaya, na unashangaa hata maisha yao hayabadiliki. Unashangaa hata hali yao badala kuinuka, unashangaa wanaanza kushuka kiroho. Kwa nini wanashuka kiroho? Kwa sababu wanaisema madhabahu vibaya, na Mungu aga hawezi kuvumiliana na mtu anayesema madhabahu vibaya. Unaelewa vizuri? Jambo la tatu, nataka niende haraka maana kuna watu wananiambia kwamba leo wanataka wakale sikukuu. Haya. Jambo la tatu, kutoa zaka, kutoa sadaka na zaka na michango mbalimbali. Kutoa sadaka na zaka na michango mbalimbali kwenye hiyo madhabahu. Unajua kuna watu wako wanaabudu kwenye madhabahu ila hawatoi sadaka, ila wanafanyaje? Wanaabudu ila sadaka hawatoi. Kumbuka sadaka inajenga uhusiano wako na Mungu. Kumbuka sadaka inatengeneza mahusiano yako na Mungu. Na unajua sadaka pia hata tunatoa kulingana na jinsi Mungu anavyotufanikisha. Haina kiwango, ila lazima na wewe ujiongeze kulingana na Mungu anavyofanyeje, anavyokufanikisha. Na kuna zaka. Kuna watu tangu wameanza kusali hawajawahi kutoa zaka. Unashangaa mahusiano, maisha yao hayana uhusiano na madhabahu wanayoabudu. Ili uonekane una uhusiano na madhabahu unayoabudu, hakikisha unatoa sadaka, hakikisha unatoa zaka. Hii zaka ni agizo. Sadaka walisema ni sadaka ya hiari, si ndivyo? Ambao Biblia inasema toa kile ambacho moyo wakupa kupenda kutoa. Yaani moyo unakupa kupenda, unatoa. Lakini zaka ina idadi, inakwambia ni 1 ya 10 ya pato lako halali, 1 ya 10 ya pato lako. Unatoa nini? Unatoa zaka. Pia kuna michango mbalimbali. Na hapa anazungumzia pia sifa ya mshirika wa kanisa la EAGT. Sifa ya mshirika wa EAGT lazima awe anatoa zaka na sadaka na michango mbalimbali ndani ya kanisa letu zuri la Evangelistic Assemblies of God. Amen. Lazima huyu mtu aweze kuwa hai, lazima atoe sadaka na michango. Ukiona unakwepa kutoa michango mbalimbali, ujue ya kwamba maisha yako si mazuri. Ngoja nizungumzie hapa kwenye kutoa sadaka na zaka na michango mbalimbali. Twende kwenye Isaya 3 mstari wa 7. Isaya 3 mstari wa 7. Isaya 3 mstari wa 7. Ndiyo. Msomaji wangu hujafika. Isaya 3 mstari wa 7. Inasemaje?
Tasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 3 na ule mstari wa 7. Biblia inasema basi siku ile akainua sauti yake akisema, mimi sitakuwa mponya watu, kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi, wala hamtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa.
Amina. Anasema kwamba watu wasipotoa sadaka na zaka na michango mbalimbali, anasema kwamba basi siku ile atainua sauti yake akisema, mimi sitakuwa mponya wa watu, maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula Wala mavazi. Kwani tangu lini ulimwona Yesu anavaa? Ulishawahi kumwona Mungu anavaa? Anasema hivi, hatakuwa mponyaji wa watu. Ndio maana watu kwa kuona Mungu amekataa kuwa mponyaji wao, wanaenda kutafuta chumvi, wanaenda kutafuta maji, wanaenda kutafuta madawa ya kienyeji. Kule kwetu tunaita ubukota wa kienyeji, balechola ubukota wa kienyeji. Wanaanza kutafuta madawa ya kienyeji ili yawalinde, kwa sababu Mungu amekataa, akawaambia hivi, siwezi nikawa mponyaji wenu, siwezi nikawa mhusika wenu, kwa sababu hamna mahusiano na mimi. Unanielewa vizuri? Mungu anasema hawezi kuwa mponyaji kwa sababu watu wake hawana.